Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakusihi ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha mzunguko wa pili mechi za awali ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunakwenda kukitazama kikosi hiki kwa sababu kuna nyota walio perform vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club wakati Yanga wakicheza dhidi ya Asas Djibouti, na kwa upande mwingine nyota hao waliweza kuonyesha kiwango safi, basi wameweza kuingia moja kwa moja katika kikosi bora cha wiki mzunguko wa pili hatua ya awali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Hebu bwana, wewe kama ni mshabiki wa Yanga na unaamini kwamba Yanga itafika mbali licha ya kufuzu hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya raundi ya kwanza, ambapo ikumbuko Yanga wanakwenda kukutana na Al Merrikh kutokea pale nchini Sudani, na unaamini Yanga watakwenda kufanya vizuri, hebu gonga like katika video hii yetu hii, alafu tuambie kwa upande wako ni nyota gani ndani ya kikosi cha Yanga unayemkubali. Fahamu Yanga wameweza kufuzu hatua ya raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni mara baada ya klabu hii kuweza kushinda magoli 7-1 katika michezo miwili ambayo Yanga walicheza dhidi ya Asas kutokea Djibouti, ambapo tunashuhudia Yanga mchezo wa kwanza walishinda bao 2-0 huku mchezo wa marejano wakishinda bao 5-1. Kwa hiyo Yanga wamefuzu hatua hii ya hatua ya raundi ya kwanza michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa aggregate ya goli 7-1. Na hapa Yanga wameweza kutuma salamu kwa Al Merrikh kwa sababu ikumbukwe Yanga ni mwanafainali wa kombe la shirikisho katika msimu uliomalizika. Kwa hiyo kwa upande mwingine wameweza kuwa tumia salamu Al Merrikh katika michezo ya raundi ya kwanza. Sasa fahamu hiki ndicho kikosi cha kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, michuano mikubwa hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa raundi ya awali, michuano hii mikubwa. Tukienda kuanzia kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa katika kikosi hiki bora ni Neblu. Neblu ni golikipa kutokea katika klabu ya soka ya Primeiro de Agosto, ambapo tunafahamu golikipa huyu aliweza kufanya saves nyingi wakati klabu yake Primeiro de Agosto ikicheza dhidi ya AS Vita, kwa sababu AS Vita waliweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Primeiro de Agosto na AS Vita wameweza kutolewa katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa, lakini golikipa huyu aliweza kufanya saves nyingi licha ya kikosi hiko cha Primeiro de Agosto kuwa ugenini. Lakini fullback namba 2 ameweza kuchaguliwa Nixon Nyasulu, mchezaji wa klabu ya soka Nyasa Big Bullet ya pale nchini Malawi, ambapo Nyasa Big Bullet waliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Dragons. Kwa upande wa fullback namba 3 ameweza kuchaguliwa Nixon Kibabage, mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga aliyetengeneza nafasi ya goli la 4 la Yanga dhidi ya Asas, ambapo aliweza kupiga cross kisha mchezaji Clement Mzize akaweza kuiandikia Yanga bao la 4. Kwa hiyo mchezaji huyu ameweza kuingia katika kikosi bora. Hii ni mara baada ya kuhusika katika magoli 5 ambayo Yanga walishinda dhidi ya Asas. Lakini center back namba 4 amechaguliwa Hussein Ben Al, huyu ni center back kutokea Etoile du Sahel, ambapo ifahamike wao waliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Constantine. Kwa hiyo tunaona center back huyu alikuwa supabu sana katika suala la kuzuia. Lakini center back namba 5 amechaguliwa Emil Kohn, ambapo Emil Kohn ni mchezaji kutokea Real Bamako ya pale nchini Mali. Mchezaji huyu alikuwa bora sana wakati akisaidia klabu yake ya Real Bamako kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Coton Sports. Lakini kiungo namba 6 amechaguliwa Lamine Diakite. Lamine Diakite ni mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya AS FAR Rabat inayonolewa na kocha mkuu wa kikosi cha aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasreddine Nabi, na waliibuka na ushindi wa bao 7-0 dhidi ya Asco. Mchezaji huyu kiungo huyu Lamine Diakite aliweza kufunga bao moja kati ya magoli 7 ambayo AS FAR Rabat waliweza kushinda. Kwa hiyo ameweza kuingia katika kikosi bora kama namba 6. Lakini namba 7 amechaguliwa Serge Pokou. Serge Pokou ni mchezaji wa klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast, ambapo ASEC Mimosas waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Coton Sport. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu Serge Pokou ndiye ambaye aliweza kushinda mabao yote mawili ambayo ASEC Mimosas walishinda. Lakini kiungo namba 8 amechaguliwa Anwar Tarkat. Anwar Tarkat ni kiungo kutokea katika klabu ya soka ya AS FAR Rabat, ambapo alifunga magoli mawili katika magoli 7 ambayo FAR Rabat walishinda dhidi ya Asco. Lakini namba 9 ameweza kuchaguliwa Ahmedi Homduan.
Ahmed Omduan ni mchezaji wa klabu ya soka ya FAR Rabat ambaye alifunga magoli mawili katika magoli saba ambayo AS FAR Rabat walishinda dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Asco. Na kwenye namba 10 ameweza kuchaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Max Nzengeli, mchezaji ambaye alikuwa katika kiwango bora sana wakati Yanga ikiibuka na ushindi wa bao 5-1 dhidi ya Asas, na aliweza kufunga mabao mawili akifunga bao la kwanza na bao la tano. Kwa hiyo mchezaji Max Nzengeli ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa akiwa amefunga magoli mawili kati ya magoli matano ambayo Yanga walishinda kwa moja dhidi ya Asos. Lakini kwa upande wa namba 11 amechaguliwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Zakhele Lepasa. Zakhele Lepasa ni mchezaji kutoka katika klabu ya soka ya Orlando Pirates ya pale Afrika Kusini. Alifunga mabao mawili kati ya mabao matatu ambayo klabu yake iliibuka na ushindi Orlando Pirates pale Afrika Kusini dhidi ya Jabai. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hicho ndicho kikosi bora cha wiki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali michezo ya mzunguko wa pili, Yanga ikiingiza wachezaji wawili Nickson Clement Kibabage sambamba na Max Mpia Nzengeli. Nenda eneo la comment kwa upande wako kuhusiana na kikosi hiki, nini maoni yako, nini mtazamo? Drop eneo la comment kwa dondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.